Kijazi, John Kijazi Interchange. Yaani hapa hii barabara zamani hapa palikuwa hamna barabara kama hii hapa. Sasa hivi pamebadilika. Maisha yamebadilika ndugu zangu. Tanzania tunakoelekea, kama tukikaza buti tutafika mbali. Kama tukikaza buti tutafika mbali. Muona ile Kijazi ile barabara hii ya kisasa, japo tulichelewa kuvijua, lakini ni ya kisasa, ni nzuri sana. Wewe kama hujawahi kuja Dar es Salaam, leo nakupitisha hapa. Siku nyingine nitakuja kuelezea Kijazi, lakini leo nataka nikupeleke wapi? Nikupeleke East Africa. Nataka nikupe East Africa. Ukija hapa East Africa Commercial and Logistics Center, unafika unapita wapi? Watu wamekuwa wakiteseka sana, ajui anaanzia wapi, anaingia wapi, anaingilia wapi, anatokea wapi. Mimi leo nataka nikuoneshe, ukija mara ya kwanza wewe unataka uingie, pitia wapi, ingia wapi, unataka kununua nini, nitakuonesha foto. Hapa ndo gate. Hii yote unayoiona hii ni parking. Hii parking yote unayoiona, hili ni eneo lote. Ukiangalia pale kuna kama TBS. Wale ambao walijua hawajui TBS, TBS ni pale mbele kidogo kwenye mnara. Haina shida. Mimi nataka nikupitishe leo ili tu eneo. Ili eneo nimekusha kuelezea hapo awali kwamba ili eneo lilikuwa ndo eneo la mabasi yote ya mkoani. Kwa hiyo ili eneo lilibadilishwa, sasa hivi limekuwa la biashara la kisasa zaidi na linavutia. Kila mtu anatamani kufika hapa. Wewe ambaye upo Dar es Salaam, kama hujawahi kufika ili eneo, nataka nikupitishe upajue kuanzia A mpaka Z, usije ukapata shida siku unaamua kuja ili eneo. Wewe ambaye unatokea mkoani utapajuaje? Na wewe pia nataka nikupitishe taratibu ili uweze kupajua. Mimi sitaki ukija upotee, watu waweze kukutapeli. Hapa ni sehemu salama, kuna ulinzi, kuna kila kitu. Kwa mfano ukiangalia pale kuna walinzi wale pale unaona. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa ukauliza. Kitu cha kwanza ukija hapa uulize. Kama unaona uelewi bora uulize. Kama una gari lako unaingiaje? Unauliza pale askari anaweza kukuelekeza namna ya kuingia, unapaki wapi, kila kitu. Leo nataka mimi shida yangu nataka nikupeleke hapo ndani nikuonyeshe. Hii hapo. Hilo hapo eneo lenyewe. Sasa naingia, ndo hapa naanza kuingia. Ndugu yangu, mimi leo naamua kusanua. Hapa mbona sasa ushafanya makosa? Hapa sio sehemu ya kuingia, hapa ni sehemu ya kutokea. Kwa hiyo kama unataka kuingia, hii hapa napewa hii ndio eneo la kuingilia. Ukiangalia hapa chini umeona wamekuandikia kabisa. Kule ni sehemu ya kutokea. Unapoingia unaanza kuona vitu kama hivi. Wale wenzangu, kama huna hela cash, hapa sasa ndo unaingia. Unaanzia wapi, uende wapi, unataka kununua nini? Hii yote ndo tunaanza kuuza. Haya, wewe mwenzangu unataka juisi ya kunywa? Hapa kuna kila kitu, kuna basi, kuna juisi, kuna kila kitu. Wewe ambao unataka juisi, unataka utembee, unakunywa kunywa. Ndugu yangu, ukija hapa upotei. Unanunua kitu chako, unaanza kutembea taratibu. Mimi nitakuja baadaye, sababu hapa nitakuja baadaye. Wewe twende. Sasa hapa ndugu zangu, sasa wale watoto wanaocheza, wanaopenda michezo, umeona vigari hivi, vigari vyao. Ukija hapa sasa, ukikaa hivi, ukiangalia upande huu, Wanauza vitu vingine, huku ni mambo ya electronics. Ukiangalia friji, simu, earphone, freezer na kadhalika. Kama umeangalia kuna Haira, kuna Samsung, kuna Infinix, kuna nini, kuna kila kitu. Lakini ukiangalia huku unaangalia vitu vingine tofauti kabisa. Huku ni supermarket. Unaweza ukaingia ukachagua unachokitaka. Njoo nikuoneshe, njoo nikuoneshe. Eneo la kupumzika kama unavyoona watu wamepumzika hapa. Ukija ukiona uelewi, unakaa pale tu, unaamua kukaa, unapumzika kwanza, unashusha pumzi, unaanza taratibu taratibu. Hilo ndio eneo safi ndugu yangu. Ukiona unachanganyikiwa changanyikiwa, njoo kae hapa utulie kabisa. Alafu sasa ukishatulia unakaa na simu unajifanya kama uelewi, alafu ndio unaona huku kabisa ukiangalia, yani wanauza vitu tofauti kabisa. Kuna maua, kuna nguo, kuna viatu, kuna kila kitu. Nakusanua. Haya, eneo sehemu za kukaa zipo nyingi. Ile eneo unaweza kukaa, ile eneo safi kabisa, umetulia, una simu, una chati, mchawi bando, uwe na bando. Huku kote nitakusanua huku sehemu zote. Ukiangalia vitu vipo tofauti, kuna kofia, kuna nini, kuna kila kitu unachokitaka, kila kitu unachokijua hapa duniani. Njoo nichukue vitu vya bei rahisi wewe. Nakusanua kuanzia leo. Njoo. Hiyo hapa nyingine. Hiyo ni lift, elevator. Mtanikosoa kama nitakuwa nimekosea, mambo ya Kiingereza yalipita kushoto. Yeah. Hii hapa sasa ndugu yangu, usije ukataka kupanda ukapandia hapo utapotea. Hapa ni sehemu ya kushuka.
Kaka sio pa kupandia.
Utapotea. Hapa ni sehemu ya kushuka. Nakusanua, njoo. Hali safi. Vipi hapa? Si unaona kama mimi nimekuja nakaa na yani naanza kubonyeza simu na bando. Mchawi bando tu hapa utakiwi kupotea. Yani huku kuna usalama walinzi kila eneo. Njoo nakusanua, nakusanua, njoo. Wewe unahitaji vyombo, umekuja Dar es Salaam uelewi maisha, uanzie wapi? Unataka vyombo, unataka uanze kupiga, wewe sijui msela, sijui umeoa, sijui umeolewa, sijui hivi. Njoo nikuonyeshe. Vyombo 3,000, shilingi 3,000 kabisa pale. Wewe usipate tabu huku. Hapa ni kama Kariakoo. Yani China hii ni China ndogo. Hapa Tanzania tunaita China ndogo. Usiende mbali. Njoo nikusanue. Hizi bakuli umeziona? 3,000. Usipate shida. Kuna vikombe, kuna nini? Usipate shida. Huku kote nitakupitisha, nitakusanua hadi kule nitakusanua. Unaona kama unavyoona huku maduka bado watu hawajaanza kuingia huko, lakini maduka yapo. Wewe ni kwa hiyo sijui kuna au nije nichukue frame hapa. Hapa nitakuja siku moja. Ngoja kwanza niwasanue unapita wapi na wapi.
Wachina wapo.
Sasa angalia, hii ni sehemu ya kutoka. Natoka. Ukija huku nje nakusanua, usije nje. Huku ni eneo lingine kabisa. Mpaka uulize kabla hujaja huku, uliza. Safi. Kama unataka kutokea huku na gari lako unaweza kutokea huku. Kwa ukija huku kaa hivi unachukulia safi kabisa. Ili eneo bado yanajengwa kama unavyoona, kuna mchanga, kuna pevi, bado wanajenga. Kwa hiyo bado ujenzi unaendelea. Haya, nimekusanua, angalia kule huko, nitakupitisha siku nyingine. Kwa leo acha nikupeleke huku ndani. Wewe unataka nini? Unataka simu? Wewe unataka simu? Haya, wenzangu mafundi umeme, fundi Michael, engineer. Wewe unataka nini? Unataka taa, unataka socket, unataka nini? Angalia. Angalia vitu hapo. Engineer, usipate tabu. Hapo usiagize China kupitia, njoo hapa. Njoo nikupeleke. Na kusanua, nataka usije ukatumia pesa nyingi. Ikiwa wewe unaanza biashara, usitumie pesa nyingi.
Hii bwana ni Huawei. Hawa bwana hawajafungua ila wamesema open soon. Siku si nyingi. Hawa bwana safi kabisa. Humu bwana, humu hata moto ukiwaka, humu ni salama. Angalia. Angalia mambo haya. Bwana, kuna maisha. Ngoja na mimi nitafute. Oh, naangalia kule. Angalia, angalia. Eneo kubwa sana, maduka kwa wazi bado. Ukiangalia humu kuna Hisense. Yaani huyu bwana anadili na Hisense tu. Angalia vitu. Njoo, sanua. Wale wenzangu sasa wa usiku. Si mpaka uwe mlinzi. Tochi unaweza ukanunua ukatumia nyumbani. Kuna muda umeme unakatika. Hayo mambo yapo. Angalia kuna tochi kali, kuna feni, kuna nini, kuna kila kitu. Njoo. Bwana, ili eneo kubwa. Ndugu yangu, huku bado usije, bado. No. Alito. Hawa bwana wanahusika na maketo yale ya kuchemshia chai. Wewe ndugu yangu msela, ukiamka asubuhi pasha chai yako safi. Huku mabwana hawa wana kila kitu. I say. Huku huku pako wazi. Usije huku, usije huku. Huku pako wazi. Njoo nikusanue, njoo nikusanue, njoo nikusanue, njoo, njoo. Umeona? Umeona? Umeona hivi? Huku bado, huku bado.
Safi. Fresh.
Huku ndugu zangu unaweza ukaja ukakaa. Sasa nilichokuambia kwamba ile lift ile niliyokuonyesha, ile elevator sio ya, ile ilikuwa ya kushuka, ya kupanda hii hapa. Sije ukajichanganya ukapanda ya kushuka. Hiyo. Unaweza ukapandia. Wewe kama umeona umechoka, umetembea umechoka, unataka kupumzika, lile pale unapumzika safi. Kuwa na simu yako, uwe na bando safi. Leo nataka nikupitishie huko. Sehemu nyingine ile pale unakaa. Maeneo ni mengi, hili jengo ni kubwa ndugu zangu. Leo nitawapitisha kidogo. Njoo nikupitishe, njoo nikupeleke. Sasa unaona mimi hapa na enjoy kwa sababu situmii nguvu. Napelekwa tu. Wewe ndugu yangu unayotokea mkoani, najua utapata shida siku ya kwanza, lakini ukikaa wiki utazoea. Kama mimi hapa, si unaona nachungulia chungulia kweli. Sije nikapotea. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kama unataka perfume, yupo dada hapa anaweza kukuhudumia. Safi kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, unataka perfume, unataka unukie, wadada wa mjini wanataka unukie, unakuja kwa dada, anakupokea safi, anaweza kujua mambo vipi. Kwema, mzima, naitwa Mzee Salimia.